Sasa naomba nizungumzie swala moja ambalo nimezungumza kila sehemu nilipopita. Nchi hii sisi ni maskini kwa sababu nyingi, lakini mojawapo serikali yetu inakusanya kodi yenu ili kuendesha serikali. Hawakusanyi kodi ili kuwaleteni huduma. Wakati lengo la kodi duniani inakusanywa na serikali ili walete huduma kwa wananchi, wajenge madarasa, wajenge hospitali, walete maji, madawati. Sasa wao wanakusanya kodi yenu kuendesha serikali na wanatumia pesa yenu hovyo kwenye mambo yasiyo ya msingi. Nimesema kila kona, ukitoka Tunduma, Sumbawanga, mpaka Sirare, mpaka Arusha, Dar es Salaam, Lindi, mpaka huko Kiaka, haki ya mama, wameweka mabango kila kona ya kumsifia rais. Mama unapiga mwingi, mama mwerevu, mama unatujali, mama unatupenda, mama. Mabango yote hayo yanaweza kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 500. Mabango ya kumsifia rais. Mimi namshauri Rais Mama Samia, usijiingize kwenye haya mambo ya kusifiwa, ya kusifiwa, ya kusifiwa wakati wananchi hawana maji. Kataa uchawa, kataa ujinga huu, tena katae kwa jina la Yesu. Peoples, sikilizeni ndugu zangu, ukienda Marekani inayotupa msaada, unatoka Texas mpaka Washington, Dallas, mpaka Virginia, mpaka California huko New York, hautakuta hata bango moja linalomsifia Joe Biden. Hao ndio wanatupa msaada. Sisi msaada tunaopewa, kodi tunaokusanya, tunatumia milioni 500 kusifia. Tumetengeneza kada mbovu ya wananchi ambao kila idara sasa hivi ya serikali, boss naye anataka awe na machawa asifiwe. Hata askari leo usipomsifia boss wako, wewe utapelekwa kule kijijini kwamba ujipendekeze. Rais Samia, kama unanisikia, mimi naitwa Wenje na kushauri, kataa huu upuzi. Unatumia mabango ya milioni 500, watu hawana maji, watoto wanakaa chini shuleni, na mnaona ni kawaida. Leo nikiwa pale nimeona kwenye mtandao, eti CCM Iringa wameandaa sherehe ya kusherekea miaka miwili ya Rais Samia. Hizo fedha wanaenda kupora kwenye halmashauri ya Iringa. Jesus Christ. Watoto wanakaa chini, wanatumia kodi zenu kujipongeza. Wanatumia pesa zenu kuendesha kitu kinaitwa mwenge. Mwenge kilala hapo wanachukua fedha kwenye halmashauri na pesa zingine bajeti ya taifa. Sisi Chadema tukiingia madarakani, mwenge store. Siku ya pili store inapelekwa makumbusho, watoto wetu watakuja kujua kwamba kina Nyerere walianzisha kitu kinaitwa mwenge. Mwenge inatusaidia nini leo? Peoples. Sasa hawa watu akili yao imefika kikomo, wanatumia pesa zenu kwenye mambo ya ajabu. Mimi siku moja niko Canada, nikamka asubuhi, nasema ngoja niangalie nyumbani kunaelekea nini. Nikakutana na sherehe Dodoma. Rais yuko pale, kuna helikopta, watu wamejaa, eti wanazindua ripoti ya sensa. Yaani sensa imeshahesabiwa. Badala ya rais aite TV pale, angemwachia waziri afanye hizo kazi ndogo ndogo. Eti wanazindua ripoti ya sensa, helikopta iko juu, watu wamekusanywa, mawaziri wote wapo hapo, wakuu wa mikoa. Siku hii hakuna huduma kwa wananchi. Eti wanazindua ripoti ya sensa kwa shilingi bilioni 1 ya Tanzania. This is nonsense. Matumizi ya hovyo ya pesa ya umma. Siku moja nawaambia majamaa, huko nilikuwa naishi sehemu inaitwa Kingston. Wamejenga daraja kubwa kuliko Kigamboni, inaitwa Urban Street, Urban Bridge. Wamekuja kuifungua, waziri mkuu wa Canada haji, hata waziri haji, hata meya wa Kingston haji. Anaenda mhandisi na waandishi wa habari, alafu anasema the bridge is open for use. Imeishia hapo. Ingekuwa hapa kwetu ndugu yangu, imejengwa daraja hiyo. Kama ndege yenyewe ikipokelewa Dar es Salaam, siku Dar es Salaam inanyamaza. Jam ya ajabu. Siku hiyo ndege tu, kandege tu. Nchi hii tunachezea kodi za wananchi. Na mimi sisi tunasema ndugu yangu, Chadema ikichukua nchi, Sisi ndio tutakuwa hapo kuendesha hiyo nchi kwa niaba yenu. Sawa? Naambieni hakuna serikali ya Chadema itakayotumia mabilioni kumpongeza rais. Tutapinga dharani, tutasimama dharani kumpinga. Upuzi kama huu hakuna kwa Chadema. Mwenge tutaweka huko. Uzinduzi wa sensa, ujinga ujinga ndogo ndogo hakuna. Sisi, mimi nikiwa Mwanza bungeni pale, mbunge wa Nyamagana anakuja Pinda, waziri mkuu, magari 100 ametuongoza, tunaenda Buhongwa, anaenda kuzindua mizinga 6 ya nyuki. Wanatumia mafuta, siku hiyo huduma hakuna kwenye halmashauri. Peoples, nikiwa bungeni siku moja kulikuwa na bajeti ya wizara ya TAMISEMI. Sasa kipindi hicho TAMISEMI, wakuu wa mikoa nini hawa wako chini ya TAMISEMI. Sasa bajeti inapopitishwa pale, eti wakuu wa mikoa nchi nzima wanakuja pale bungeni, alafu wanakaa pale juu. Alafu Jenerali Wenje niko pale nazungumza, nikawaambia haya, walinichukia wote. Enzi hizo mkuu wa mkoa wangu alikuwa Abbas Kandoro. Actually ilibidi baada ya pale aniite chemba. Nikakuta wakuu wa mikoa na vitambi kama hivi wamekasirika. Eti kwa nini nimewapiga bungeni? Mimi niliwaambia hivi kwamba mnapitisha bajeti hapa, alafu walikuwa kama tunawapoint. Naambia angalieni hawa. Huyu ametoka Mwanza, mwingine ametoka Mbeya, mwingine ametoka Tanga, na magari na mafuta ya serikali, mafuta ya wananchi, madereva wanalipana posho, anatoka kule anakuja hapa kusikiliza tu eti bajeti inapitishwa. Siangalie kwenye TV ofisini kwake. Matumizi ya ovyo fedha zenu.